Hivyo hii khilafa, kabla ya kuitambua kuwa ni serikali ni kadha na kadha, kwanza inaanza wewe, anta khalifatun fi nafsika, wewe katika nafsi yako ni khalifa. Umepawa raia ambao kwamba ni macho yako, ni mikono yako, ni tupu yako, ni tumbo lako, ni maguu yako, ni akili yako. Wewe ni khalifa juu ya hayo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Wewe katika khilafa kama hii, je, watekeleza anachotaka Allah katika macho yako na masikizi yako na mdomo wako na viungo walivyoacha Allah subhanahu wa ta'ala? Istar'aka Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-a'dha. Ukipanua kidogo, umeoa, una watoto, hawa wote wako chini ya khilafa yako wewe. Umekuwa ni mwalimu, una wanafunzi. Umekuwa ni imamu, una maratibu, maamuma. Kila kipanuka umekuwa gavana. Kote ulipo hapo wewe, lengo lako Allah amekujalia wewe ni khalifa wake. Yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala yatekelezwe kupitia usimamizi wako wewe. Je, haya yafanyika? Sababu ya kutofanyika ama changamoto zinazopelekea kutofanyika ni kuwa sheitani aliposema la aqudanna lahum sirataka almustaqim la ughwiyannahum ajma'in, mission yake kubwa ni kupeleka wewe wrong way. Na kukupeleka wrong way tumesema si lazima kupeleke dhahir, ukawa waitwa badili ya Muhammad ukaitwa John. Waweza ukabaki Muhammad waitwa Muhammad, lakini wewe watumikia ajenda ya sheitani.